Baada ya bunge kuidhinisha uteuzi wa Noordin Haji kuwa mkuu wa ujasusi, leo amekula kiapo katika ikulu ya rais jijini Nairobi.
I, Noordin Mohamed Haji, do hereby swear by the Almighty God that I shall be faithful and bear true allegiance to the Constitution and Republic of Kenya. I will at all times subject myself to the Constitution of the Republic of Kenya, the National Intelligence Services Act, and all other laws relating now or in the future in force relating to my appointment in the National Intelligence Service. So help me God.
Rais Ruto akimpongeza na kusema kuwa yuko na imani naye kutokana na ujuzi alioupata kutoka idara mbalimbali za serikali.
I am confident that you have assembled the requisite knowledge, understanding, and experience to be able to discharge your responsibility.
Na kutokana na hali tete ya usalama inayosababishwa na ugaidi katika mataifa mbalimbali, rais amesema taifa linahitaji taarifa za ujasusi zilizo bora ili kuilinda nchi kutokana na tishio lolote.
As you are aware, Kenya is at the threshold of a new dawn. We are all looking forward to a better future for all of us. And that must be informed by information, must be informed by the correct understanding and analysis of all the situations that come with it. As we are all aware, the best decisions are made if you are armed with the best information.
Idara zote za serikali pia zimetakiwa kushirikiana kwa pamoja na kuondoa siasa nyingi baada ya uteuzi wowote. Awali shirika la Transparency lilikuwa limemuondolea Haji tuzo la uongozi wa maadili.
We must depersonalize, depoliticize our decisions so that they are better tuned to making sure that it is in the best interest of the country.
Haji anaingia ofisini baada ya aliyekuwa mkuu wa ujasusi Philip Kamero kujiuzulu miaka 2 kabla hatamu yake kukamilika.
Congratulations, Mr. Noordin. My very best wishes.
Zablon Macharia, Undugu TV.